Leo kwenye Trending Kitaa bwana, tuna discuss vitu gani vinakwamisha vijana wengi kutofikia malengo yao. Vitu gani vinakwamisha vijana wengi kutofikia malengo yao? Tuandikie ujumbe mfupi kupitia WhatsApp au message za kawaida. Namba ni 0759303050 au kwenye mitandao yetu ya kijamii, post ya The Bantu pale, nenda katuandikie vitu gani vinakwamisha vijana kufikia malengo yao. Nafasi ya kipendeleo. Sasha, unadhani kwa nini vijana wengi hawafikii malengo yao?
Mimi kama mtoto wa 2000 tunaanzia hapo.
Haya.
Aha, Gen Z.
Mimi kama mtoto wa 2000.
Hata mimi ni Gen Z lakini sijai kujiaddress hivi. Kwa hiyo wewe umeamua kuja hapa utuonyeshe kwamba nyie ndio mnaoleta matatizo kwenye ndoa za watu.
Sasa huko mimi sijaongea.
Si ndo watoto wa 2000?
Nimesema tu mimi kama mtoto wa 2000 nikawaachia umma kuongea, wakanisaidia sasa kama kina Kido hapo. Jamani, nilikuwa najibu swali.
Haya, jibu swali.
Mimi au sisi kama watoto wa 2000, maana vijana wengi ni watoto, sio hivyo, ila wengi watoto wa 2000.
Wengine 3000.
Starehe hiyo ndo inayotukwamisha sana. 3000 hatujawazaa peti samani.
Ah, bado.
Haya, sisi kama watu wa 2000 kinachokwamisha maendeleo yetu sana ni starehe. Mimi hapa tu ukija kufunua kichwa changu unakuta nawaza vacation, nawaza nini, nawaza kuvaa.
Umekaa hapa unawaza watu tunaongea masuala ya nchi na mambo ya uaji, wewe unawaza vacation.
Mimi nawaza tu naondoka zangu lini kwenda US, kwenda wapi. Kwa hiyo starehe hicho ndo kikubwa kinachokwamisha maendeleo yetu.
Kwamba mkwanja mnaopata mwingi mna dedicate kwenye masuala ya,
Kujipongeza, kuzimua moyo.
yaani nyie ni watu wa kupongeza mioyo yenu. Haijachoka bado lakini mnaipongeza.
Na sisi ukitupa kazi hata kidogo tunaona umetuonea. Yaani muda wote natamani tu nipate starehe, yani nimwagilie moyo, nifanyaje, ila kidogo nitapata.
Na wewe ndio uko hivyo eh?
Nimeongelea kwa ujumla wetu, maana yake na mimi nipo hivyo.
Unajua ana pete ya uchumba na anatarajia kuwa mke ya mtu.
Mimi naongea ukweli, sipendi kuwa mnafiki. Mume wa mtu
Kuwa mke ya mtu.
ndio, lakini bado ni kijana.
Pete sasa.
Hiyo pete ni ya uchumba, Sasha.
Yeah, I'm taken off the market.
Ndio ile unaona memes kwenye mitandao, watoto wa 2000 wana watoto wao wameshaolewa, wana waume zao. Alafu kuna mimi jibibi la mwaka 99 huko niko hapa.
Ndio.
Hamna dalili Sina boyfriend, sina hongera sana.
Hauna hata dalili. Ndio, hauna dalili, lakini hiyo sio dalili nzuri. Asante, nimesikia hongera yako. Ila ndio hivyo, sisi vijana wengi wa sasa hivi starehe zinatumaliza, ndio maana hatufikii malengo na hatufanyi maendeleo yoyote. Mshahara mimi ninayopata labda ni mfano 500,000, 600,000, si ndio? Nimepokea leo pa mshikaji, uko wapi? Twenzetu sijui wapi, twende huku, twende huku. Nikienda huko siendi kutumia chini ya 100,000. Kwa katika ule mshahara wangu lazima laki ikatike mpaka hapo. Au tukapande sijui treni twende Morogoro 400,000.
Na mambo yenu hayo panda panda treni.
Siku hizi ndo fashion, lazima nijisnap nionekane pale nje na mimi nimepanda SGR. Umeona? Kwa hiyo starehe hicho ndo kikubwa. Sijui kwa Peti.
Umesikia?
The Bantu, The Bantu.